Nitajuaje kama malengo yangu yatafanikiwa? Natumia vigezo gani kupima, kuangalia kama malengo yangu yatafanikiwa? Hili ni swali la muhimu sana, kwa sababu unaweza ukawa na malengo alafu ukakuta yanachelewa kufanikiwa, kumbe hujaweka katika kipimo kinachotakiwa ili kujua kama yatafanikiwa ama la. Kuna vitu vinne unaweza ukavitumia, tunaziita factors. Factor nne zikikamilika hizo katika malengo yako, basi uwezekano wa malengo yako kufanikiwa ni mkubwa sana. Cha kwanza kabisa tunaita ownership factor. Ownership factor maana yake, je, malengo hayo unayamiliki? Ni malengo yako au ni malengo tu umepewa na mtu? Nikisema hivi unaweza ukashangaa ukasema hivi mtu anaweza akapewa malengo na mtu. Ni kweli, mtu anaweza akapewa malengo na mtu. Kuna watu ambao wanaishi ndoto za wazazi wao, kuna watu wanaishi ndoto za wenzi wao. Ukweli wanachokifanya sicho wanachokipenda, ni kwa sababu tu mwenzi wake amemlazimisha kufanya hivyo, au mazingira yamemlazimisha kufanya hivyo, au kozi aliyosomea shuleni imemlazimisha kusema hivyo, kufanya hivyo. Ina maana kwamba mtu anaweza kuwa na maono ambayo sio ya kwake, na ukiwa na maono ambayo sio ya kwako, uwezekano wa kufanikiwa ni mdogo sana. Kwa hiyo swali la kwanza ni kwamba hivi hayo maono ulionayo ni ya kwako, au ni maono ambayo yametokana na mazingira yamekulazimisha, au mwenzi wako amekulazimisha, au kozi uliyosoma imekulazimisha, au pengine hata marafiki tu ndio wamekulazimisha uwe hivyo na uishi katika maono, lakini ndani kabisa unajua kabisa, una feel kabisa kwamba kwa kweli haya sio maono yangu. Ukiona ndani yako una feel sio maono yako, ni maono yaliyotokana na nje, uwezekano wa kufanikiwa hayo malengo ni mdogo sana. Cha pili ambacho unakiangalia tunaita risk factor. Risk factor ni utayari wako wa kutake risk, ni utayari wako wa kujihatarisha kwa ajili ya malengo yako. Uko tayari kupoteza namna gani ili malengo yako yafanikiwe? Uko tayari kujihatarisha kwa namna gani ili malengo yako yafanikiwe? Ndio maana kuna watu wengine wanasema, mimi naogopa bwana brother, unajua ngoja kwanza naomba unishauri, nataka kufanya lakini naogopa. Tafsiri yake wewe bado uko tayari kufanikiwa kwenye malengo. Ukiona unaogopa kutimiza malengo yako, ukiona unaogopa kuyafanya malengo yako, maana yake risk factor imeondoka. Na kama hauko tayari kujihatarisha, uwezekano wa kufanikiwa basi ni mdogo sana kwenye malengo ulionayo. Cha tatu tunaita shame factor. Uko tayari kuchekwa, uko tayari kukaa katika aibu. Kuna malengo, kuna hatua ukifika kwenye maisha yako, katika zile hatua za kutimiza malengo, kuna hatua utachekwa tu, utaonekana kama umechanganyikiwa, utaonekana unafanya kitu ambacho hakina maana, utaonekana kama vile unajidhalilisha, lakini wewe unajua malengo na unajua kitu unachokitafuta. Je, uko tayari kuchekwa? Uko tayari kudharauliwa? Kwa sababu mwanzoni unapoanza kwenye malengo mengi, watu watakucheka, wengine watakudharau, wengine watakutenga, lakini mwisho wa siku watakushangilia. Ukiona hutaki na unaogopa kuchekwa kwa sababu ya malengo yako, mwingine anaogopa kuchekwa, akianzia chini anaogopa atachekwa, akianzia kidogo anaogopa atachekwa. Ukiona hiyo hali inakusumbua, kufanikiwa kwenye hayo malengo ni ngumu sana. Lazima uikabili ile shame factor. Na mwisho tunaita isolation factor. Uko tayari kusimama peke yako? Malengo ni ya kwako, sio ya mtu mwingine. Uko tayari kusimama peke yako? Hivi watu wote wakisema wanakuacha na hayo malengo yako, utakuwa na ujasiri wa kuyapigania? Au wewe unapigania malengo yako kwa sababu kuna watu wanakusupport au kuna watu wako pamoja? Ndio maana wale watu unakuta wanasema, na unajua mimi bana siwezi kufanya kwa sababu hakuna mtu ananisupport. Ni ngumu kufanikiwa kwenye hayo malengo. Malengo yote ambayo unafanikiwa, isolation factor lazima iwepo, kwamba lazima uwe tayari kusimama peke yako. Ije mvua ije jua, unasema mimi niko tayari kuendelea kupambania ndoto yangu, watanikuta mbele ya safari. Ukifanya namna hiyo, ukiwa hivyo tayari namna hiyo, uwezekano wa kufanikiwa malengo yako ni mkubwa sana. Sijajua wewe unafikiri katika hivi vitu vinne kwenye malengo mengi ambayo ulishindwa kuyafanikiwa, ni kipi kilikuwa kina misi? Niandikie hapo chini kwenye comment ili tuendelee kushauriana zaidi. Na usisahau kitabu cha Timiza Malengo Yako kitakusaidia sana kujua namna gani hivi vitu vijenge kwenye akili na ufahamu wako ili ufanikiwe kwenye malengo yako. Unaweza ukakipata kutumia namba ambazo zinatolewa kwenye video hii. Hem, comment hapo chini kipi ambacho umekuwa unakimisi sana kwenye malengo ambayo yaliwahi kufeli huko nyuma, na mimi nitashauriana zaidi na wewe tujifunze kwa pamoja. See you at the top.